Lakini that day hatukuona wasanii au list ya wasanii kutoka Wasafi WCB wakiwa mentioned. Hamjajiunga COSOTA, hampo COSOTA, ndio maana list ikatoka bila wasanii wa WCB Wasafi.
Nafikiri kwanza nimpongeze sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, kwa sababu naamini ni nguvu yake ambayo aliweka pale kuhakikisha kwamba watu wanapigania ile swala lifanyike.
Yeah.
Lakini sasa nafikiri pia katika watu ambao unajua wakati mwingine viongozi juu wanakuwa na muono mzuri, lakini watu sasa wanawaagiza kufanya mambo pengine wanakuwa wanashinda kuyafanya na kutakikana, au pengine wanafanya research zinazotakikana. Niliishia kuona kwenye mtandao, sikuweza kujua reason, sababu ni nini. Ukituambia sisi katika watu ambao wako watu wako ki formula, yani sio wasemaga formal, si kilugha zao za kigeni, lakini kirasmi Wasafi tuko rasmi sana.
Oh.
Si COSOTA, si BASATA, si TRA. Yani tuko rasmi sana. Kwa hiyo kuto kuwepo Wasafi sijajua kwa nini sikutaka kufuatilia, kwa sababu sikutaka kuzingatia sana. So nafikiri pengine wanaweza kujua, lakini nafikiri pengine system bado hawajaiweka kuwa sawa, kwa sababu ulikuwa ukitazama unaona it makes sense. Kwa sababu nilijiuliza swali moja, ni kwa sababu watu kujisajili, nikaona Wasafi wamejisajili. Nikajiuliza kwa sababu wanadai Wasafi wanapigwa katika media yao tu. Nikasema kuna msanii kama Marioo anapigwa katika media nyingi sana, lakini mbona pale hata kwenye top 10 sikumuona, na mara msanii alikuwa kwa msanii wa kike nilimuona pale. Anajitahidi, anafanya vizuri, lakini kwa uzuri anaofanya bado hajafikia nguvu ya Marioo. Huwezi kusema kama alimzidi Marioo. Kwa pia najibu nikaona kama it makes sense. So nafikiri kuna vitu nafikiri natakiwa viweke sawa. Wazo ni zuri, plan ni nzuri, wakiweka sawa pengine baadaye itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu watu wanataka kupokea mirabaha.
Oh yeah.
Sasa wakikosea wanaitia doa, alafu hususan wanamtia doa Mheshimiwa Rais na serikali kuu kule juu, kwa sababu kikija kitu ambacho kiko sawa, of course kuna watu wazima wataongea kiko sawa, alafu akiongea maana yake inaonekana kama wanamkosoa agizo ambao kalitoa Mheshimiwa Rais kwenye kusaidia wasanii wasaidie.
Yeah.
Kwa warekebishe system zao ili wasimchafue au kumtia doa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ile kwa mtu mwenye akili it makes sense. Yani it makes sense. Huwezi kuniambia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, sitaji wasanii wa Wasafi, kuna wasanii wengi wanafanya vizuri. Ukiangalia katika list ile hapa wasanii labda yao does not make sense. Yani ni kuna tatizo kunatakiwa viliwekwe sawa. Alafu kishawekwa sawa hiyo itasaidia wasanii ziko waweze kunufaika zaidi. So labda ni muombe Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa ile wizara husika kwenye watu pale chini wale wahimize na kuambia kwamba waweke vizuri, kwa sababu mwisho wa siku wanakuwa wanaitia doa serikali, na hususan kama zile zilikuwa zimekuja na picha ya serikali, kama serikali imetaka kusaidia watu, alafu watu wanaenda kupanga mpango, wanaweka vitu vya aibu, kwa sababu ni vitu vya aibu ujue. Kwa maana yake kwanza unamwaibisha Mheshimiwa Rais, unaibisha Mheshimiwa Waziri, unaibisha wizara nzima. Sasa hii haiwezi kuwa vizuri.
Hai.
Yeah.
Ulizungumzia mrabaha wa Rayvanny ambao uliupata dola 100,000, lakini hapa sisi tuliona list halisi ilianzia kwenye milioni 8.
Ndio kama nilivyokuambia. Yeah.
Hiyo gap ni kubwa.